الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومجتباه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أمة الإسلام، أوصيكم ونفسي بطاعة الله وتقواه، فتقواه أفضل ما اكتسب، وطاعته سبحانه أعلى النسب. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ninamtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil-ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. Anasema wale ambao wanaomfuata mtume nabii ambaye ni unlettered, ambaye mwenyewe he was unable to read and write, subhanallah, alladhi yajiduna, ambaye wanamkuta maktuban indahum fi taurati wal injil, akiwa jina lake limeandikwa, habari kuhusu yeye zimeandikwa katika Taurat na Injili. Anafanyaje? Ya'muruhum bil ma'rufi sallallahu alayhi wasallam, anawaamrisha yale yaliyo mema, yale yaliyo mazuri, wayanhahum anil munkar, na pia anawakataza, anawaambia waachane na mambo ya munkar. Anasema wayuhillu lahum at-tayyibat, lakini pia anawahalalishia ambayo yanaitwa tayyibat, tutakuja kuona maana yake. Wayuharrim, na anawaharamishia alkhabaith, yanayoitwa khabaith. Naomba kabla hatujaendelea tufafanue maneno hayo kwa kuangalia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anasema, inna ummatun ummiyatun la naktub wala nahsub ash-shahru hakadha wa hakadha, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Anasema hakika sisi ni umma ambao ummiya, ni umma ambao ni unlettered, umma wa watu ambao hawana uwezo wa kusoma na kuandika. Subhanallah. Akasema hatuandiki na hatuhisabu, na mwezi uko hivi au hivyo ndivyo, hivi na hivi. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wakati anaeleza katika maana ya neno hili anasema laisa huwa talaban Neno la kusema kwamba sisi ni umma wa watu wasiojua kusoma na kuandika, sio kwamba Allah ama mtume wake sallallahu alaihi wasallam anatuambia sisi tusijifunze, sisi tusisome kuandika na kusoma. La, laisa huwa talaban, sio amri kwamba sisi tubaki hatuwezi kusoma na kuandika, la. Akatoa ushahidi rahimahullah, anasema biannahum kanu ummiyin qabla sharia, anasema kwa sababu wao Waislamu walikuwa hawana uwezo wa kusoma na kuandika kabla ya sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwajia. Anasema baada ya kuletwa kwa sharia ndiyo Mwenyezi Mungu anawatoa katika hali ya kutokuitwa ummiyun. Tukitafsiri aya ya mwanzo tuliyoisoma Suratul A'raf aya ya 157, anasema alladhina yattabi'una ar-rasula. Hii aya imeeleza sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya 9. Sifa ya kwanza ambayo huwa rasul, kwamba Muhammad alayhi salatu wassalam ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema wanachuoni, ikhtassa bihadhihi sifa ay bihadha al-lafz kama huwa ma'rufun fil 'urf liman au biman arsalahu Allah ila al-khalq bitablighi at-takalif. Hii sifa ya kuitwa rasul kama inavyojulikana katika ada ni kwa wale peke yao ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatuma, akiwapa takalifu lilkhalaiq, akiwapa maamrisho, matendo yanayotakiwa kufanyiwa kazi na wale waja wake walioko katika dunia. Anasema rasula annabiya. Kuna tofauti gani kati ya rasul na nabii? Lianna annabi unbi'a min indillah subhanahu wa ta'ala bil khabar alladhi la ya'rifuhu ba'd an-nas au kathirun min an-nas, kwa sababu yeye anapewa habari, nabii amepewa habari ambazo wengi miongoni mwa watu hawazijui, ni kwa sababu huwa rafi'u daraja inda Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii tofauti yake sasa kwamba pamoja na kuwa anapokea elimu ya ziada ambayo watu wengine dunia hawana, anakuwa na daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sifa katika aya hii ya pili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba yeye ni nabii. Sifa nyingine ambayo ndiyo lengo, anasema al-ummiya, nabii ambaye hana uwezo wa kusoma na kuandika. Walokuwa wanaambiwa katika aya hii, wanachuoni wanatuambia kwamba ni wale ahlul kitab waliopewa vitabu kabla ya Qur'ani, tukimaanisha Mayahudi na Nasara, ambao Mwenyezi Mungu amewasifu katika Surat Al-Imran akisema wa minhum, na miongoni mwao waliopewa vitabu ummiyun, wapo ambao Mwenyezi Mungu anawasifu kwa sifa ya ummiyuna. Nao pamoja na kwamba ukipewa kitabu umepewa elimu, kama ilivyozoeleka katika maisha yetu kwamba mtu anakwambia nenda kapige kitabu, maana yake nenda kasome. Lakini sasa miongoni mwa wasomi wamo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu kwa kuwa na sifa ya kutokujua kusoma na kuandika. Anasema ummiyun la ya'lamuna alkitaba illa amani, hawajui hicho kitabu walicho nacho isipokuwa amani. Sasa tunataka kutafsiri neno amani na umma au ummiya. Wanasema.